Amina, jana nimeweka faili pale mezani, ulikuwa unafanya usafi. Uliliona hilo faili ama haukufanikiwa kuliona? Ni faili fulani hivi, sio kubwa sana, ni kiasi, sema lina cover nyeupe. Ulifanikiwa kuliona hilo faili? Na kama uliliona, ulilipeleka wapi? Kwa sababu hilo faili lina kazi ya mtu na linatakiwa lifanyiwe kazi haraka sana. Sasa unaniuliza mimi nahusikaje na habari za mafaili? Unanionaga mimi nabeba mafaili ama unaniona mimi nafanya kazi yoyote kwenye mafaili eh? Na nimekuwa mwizi wa mafaili sasa mpaka uje uniulize? Umekosa watu wa kumuuliza mpaka uje uniulize Amina, kwa sababu mimi nafanya usafi kule eh? Katika ofisi yako eh? We mtu mfupi, umesahau mimi ni nani? Mimi huwaga sibagi, niibe mafaili ya nini? Napeleka wapi hilo faili eh? Wewe hebu tafuta mtu ambaye anaweza akachukua hilo faili ama sehemu ambapo umepeleka we mwenyewe. So una kazi ya kunisimamisha hapa na kuniuliza habari za mafaili. Hivi Amina, nikuulize swali. Unajua unazungumza na nani? Alafu unajua umuhimu wa hilo faili ha? Ama unazungumza tu kwa sababu sasa umeamua sasa kuzungumza? Na kweli kazi unaitaka Amina eh? Mbona unakuwa hivyo? Mbona haubadiliki wewe? Kila siku yani ni mtu mwenye hasira, ni mtu mwenye kisirani, hata katika vitu ambavyo havihitaji kisirani. Amina, usinichezee ujue, na sitaki kukufanyia kitu chochote kwa sababu najua nikikutoa hapa huna sehemu ya kwenda, hauna nyimbo Amina. Utaishia kugaragara huko barabarani na nikukute tu umekuwa ombaomba. Bora ubaki hapa Joseph Enterprise ufanye hizo kazi ndogo ndogo, ulipwe hicho unachokilipwa. Eh, Amina. Aya, nakuuliza mara ya mwisho, umeliona faili lenye kava nyeupe? Samani, nilikuwa nimesahau, nisamee sana. Unajua nina matatizo mengi mengi sana kwenye akili yangu, na wakati mwingine nachanganyikiwa kabisa. Sasa kama haujaliona hilo faili, endelea kutafuta, labda litakuja, utaliona. Mimi na kazi nyingi sana jikoni leo, alafu sijapata kulala vizuri. Naweza nikafanya kazi zangu, nikaendelea na kazi zangu maadamu sijaliona faili. Sawa Amina, ila nakusii badilika, kwa sababu ukishindwa kubadilika hata mimi nitashindwa kukuvumilia. Nitakuondoa ukatafute tu kazi sehemu nyingine. Mimi sipendi watu ambao wana tabia za ajabu ajabu. Nataka heshima, nataka kujituma, nataka na uaminifu. Haya, unaweza ukaenda. Haya, naomba unitie na Zamira, namhitaji Zamira hapa haraka. Naenda kule chooni, mwambie Zamira namuita. Tena sio kitendo cha kupoteza muda, afanye haraka. Sawa Madam Boss, mmiliki wa kampuni, na anakuja sasa hivi, naenda kumwita, naenda kumwita mara moja. Jamani Pati, nimefurahi kukuona dukani kwangu. Unajua hujaja siku nyingi, sijui umepata duka lingine la kuweza kununua. Lati nina vitu vizuri. Unajua nina vitu kutoka Turkey, nina vitu kutoka China, nina vitu kutoka England, nina vitu kutoka sehemu mbalimbali za duniani. Na vitu nilivyokuwa navyo ni vikali kuliko maelezo. Unapotelea wapi Pati jamani? Mbona hutaki kuniunganisha rafiki yako siku hizi? Unipatie hata kipindi pale kwenye redio basi ama television niweze kuzungumzia mambo ya fashion. Si unajua mimi Lati napenda fashion jamani Pati, eh? Shoga yangu, wacha nikwambie, pesa imekuwa ngumu sasa hivi. Sio kwamba naenda sehemu, naenda kununua, hapana. Zile nguo ambazo nimenunua kwako, si unaona mpaka sasa hivi ninavyong'aa, ni nguo nimezitoa hapa kwako. Usijali shoga yangu, kipindi nitakupatia. Leo nipe mambo mazuri, leo nataka viatu, tena viatu hivyo, viatu kweli kweli. Unajua pale ukiingia tuna ka function ketu. Nikiingia watu waga wananiangalia, wananiuliza nimenunua wapi nguo, nawaambia kwa Latifa. Duka fulani vile iko mjini. Na Lati una vitu vikali, Lati una vitu vitamu, Lati una vitu ambavyo yani ukizunguka katika maduka mengine hauwezi kupata, alafu bei zako nzuri, ndo maana nakuja, natoka huko nakuja. Basi karibu Pati, umepata kila kitu unachokitaka kipo dukani hapa, utapata eh? Na mimi nafurahi sana kuweza kukuhudumia Pati eh? Nitafutie basi hata kipindi fulani hivi niweze kutangaza duka langu, ama unaweza basi hata ukanitangazia, lakini isiwe bei ghali sana, iwe kiasi tu, ili niweze duka liweze kufanya vizuri zaidi. Usijali rafiki yangu, mbona leo natangaza kwenye kipindi changu katika televisheni na kesho nina kipindi Katika radio lazima nitangaze. Na achaje kumtangazia rafiki yangu Lati? Na achaje jamani, lazima nikutangazie Lati, watu wakujue kwa hizi product ambazo uko nazo. Hey, product za gharama, product nzuri, product zenye uzito tunaoutaka sisi. Unavaa, mtu anakuangalia, anakuuliza umetoa wapi hiki kiwalo. Hey, acha kabisa.
Dada yangu vipi? Maanake umejifungia huku muda mrefu, umefanikiwa chochote? Kwa sababu kule mimi kidogo at least nimepata vitu ambavyo vinaweza vikatusaidia katika kikao cha kesho. Vipi wewe? Umefanikiwa?
Ndiyo bro, nimefanikiwa, na kama unavyoiona hapa ndo najaribu kuimalizia, ili nikishaimalizia niweze kuja kukaa na wewe tuweze kuidiskasi ili tujue kesho tunatoa mawazo gani katika kikao cha kesho. So unajua kikao cha kesho ni kikao muhimu sana katika kampuni yetu. Kwa hiyo siwezi kufanya kitu ambacho kitaathiri kampuni, kwa sababu hii kampuni ndo kampuni yetu ambayo inatuwezesha sisi tukatambulika hapa mjini, si ndio? Ama unasemaje bro?
Ni kweli dada yangu, nafikiri mimi basi hapo nina wasiwasi na wewe. Sina wasiwasi na wewe, najua wewe unajua kupiga kazi. Najua unaijua kazi yako vizuri na unajua kuipambania kazi yako. Pambana bwana. Mimi wacha nikamalizie pale niendelee kutafuta. Lakini pia hivi yule msichana ambaye umemleta kule nyumbani ambaye tunaishi naye Rebeka, wewe unaishije na mtoto wa watu hata umjui mama yake, haujui familia yake, yani unaishi tu. Akipata matatizo.
Ah, lakini kaka, si tunamjua Amina. Amina si mamake mdogo, na yule mtoto si alikuja kwa mamake mdogo? Na yule sio mtoto, yule ni mtu mzima, aliwahi kuolewa akaachika, akaja kwa mamake mdogo kusalimia. Labda kaka ulikuwa unapendelea mi nifanyeje kwa yule Rebeka? Kwa sababu Rebeka mwenyewe kichwa kibovu, sema namvumilia kwa sababu unajua kila mtu ana mapungufu yake katika hii dunia. Ndio maana mimi nipo tu namwangalia tu, ili mradi tu asivuke mipaka yake. Akivuka mipaka yake mimi nitashindwa kumweka pale nyumbani.
Dada, Amina yule si kichwa kibovu yule. Unaweza ukampelekea kukiwa na tatizo na akakataa vile vile. Amina mimi namjua vizuri, yule ni kama mwanamke ambaye amechanganyikiwa. Lakini sio mbaya, tunaweza tukamtafuta hata mzazi wake mmoja alafu tukamweleza kwamba tunaishi na mtoto wao ili aweze kufahamu kwamba hata endapo likitokea tatizo ni wapi pa kumpata binti yao. Sio vibaya, ni wazo tu.
Sawa kaka, nimekuelewa. Ngoja basi nitafute tafute hizi nondo za kesho na wewe ukajaribu kutafuta, ili baadaye tukiunganisha tupate kitu ambacho kina ujazo mzuri kitakachotuwezesha sisi kupambana katika kikao cha kesho. Hayo ya Rebeka mimi nitayamaliza tu, wala usiwe na shaka. Najua hofu yako kakaangu, wala usijali, hakuna baya ambalo linaweza kunipata. Haya sasa, Samira, mambo yameiva, unaitwa. Mtu mfupi anakuita na anachokiuliza ni lile faili. Sasa subiria, naona mambo yameiva, mguu unapiga teke kuelekea nyumbani, kibarua kimesha ota nyasi. Mimi nikikwambia kama mtu mzima huwaga usikii. Mtoto una kimbelembele, mtoto ni kiberenge, mtoto yani uko kama sijui ni kitu gani kikiwashwa akizimi. Sasa angalia, unakula maujinga yako na usije ukanifuata nyumbani kwangu eti Amina, naomba unisaidie chakula, chakula, mamangu hana chakula. Utakufa, utakufa, nakwambia utakufa, utakufa na njaa. He, unachezea kazi. Watu hawachezei kazi, wanachezea mshahara. Unacheza na mshahara, unautapanya namna ambavyo unataka, lakini sio kazi. Angalia sasa, mtu mfupi. Haya, nenda, unaitwa. Nisiongee maneno mengi. Amina umenitaja, Amina umenitaja, Amina umenitaja. Nani amekwambia ukanitaja Amina? Amina, nani amekwambia ukanitaja? Yaani mimi kukupa tu siri moja unashindwa kuficha? Eh? Hiyo kifua yako inashindwa kuficha siri moja. Yaani mpaka bosi anakuja kuniita mimi. Yaani wewe unafurahi mimi nikiharibiwa kazi? Amina jamani, nani amekwambia ukaniharibia kazi Amina? Sasa hivi nahitaji kazi kuliko kitu kingine chochote. Unajua katika kampuni zote ambazo naenda hakuna mtu ambaye ananikubali. Yesu, Amina jamani, umeshaniharibia kazi. Kwa nini Amina? Mimi si nilikwambia unyamaze? Kwani lazima ulikuwa useme? Ilikuwa ni lengo ni kumtesa, hawezi kuteseka, hawezi kutafuta ilo faili mpaka makamasi yamtoke. Wewe Amina sijui ukoje jamani. Wewe ndo maana hata unadeki vyoo. Wewe wakati wenzako wanasoma shule wewe ulikuwa unakula makamasi Amina. Sasa ndipo utakapojua mimi na wewe nani alikuwa anakula makamasi shuleni. Wewe wakati wenzako wanasoma, wewe ulikuwa unakula makamasi, na ndio maana umepewa kazi, ukapewa nafasi nzuri, ukaichezea. Hiyo unachezea kazi, halafu wewe mwenyewe hiyo kazi unaihitaji. Yaani wewe sijui ni nini ambacho kinakupa kiburi. Eh? Ni nini kinakupa kiburi? Yaani kwa sababu kila mahali umefeli, kila mahali hakuna mahali ambapo unakwenda. Eh?
Bora hiyo kazi wangenipa mimi Amina. Si bora wangenipa mimi Amina nikafanya hiyo kazi. Naweza hata nikafanya kwa moyo mmoja kuliko wamekupa wewe. Hata akili yenyewe hauna. Sijui walikuajirije. Ama huyo HR ni ndugu yako. Itabidi nikamuulize mtu mfupi. Kuna watu wameajiriwa hapa katika hii kampuni hata hawajui ni kitu gani ambacho wanakifanya. Hata huyo HR mwenyewe hana anachokijua. Ukimwona anaongea kama sijui kimdoli, kama sijui kinini kimeng'ang'ania, naenda kamwambie kwa sababu nakujua wewe. Ni pikipiki posta, master posta, dakika 0 mzigo umefika. Nenda kauteme. Hana akili timamu. Amina amesema. Amina, sikiliza nikwambie. Wewe sema tu wakati nabeba ile faili nilikuwa nimechanganyikiwa kidogo. Sasa nilikuwa nimepata habari mbaya kuhusiana na mama yangu. Nikalibeba ile faili kwa kuchanganyikiwa, nikaja nikalileta kule ambapo wewe unafanyia usafi. Amina, naomba tuseme tu hivyo jamani Amina. Sasa unafikiri mimi nitafanyaje? Naendaje nyumbani Amina? Amina, hebu fikiria. Wacha tu niende kwa huyo mtu mfupi nikajieleza kwamba nilichanganyikiwa, inawezekana nikalibeba hilo faili. Wacha tu nikajitetee. Sina namna nyingine ya kuweza kujitetea zaidi ya hiyo. Amina, Yesu wangu. Hivi ni nini jamani kinanipataga? Ama huku kichwani kuna kuaga na kitu kinashtuka. Sasa kwa nini napenda hii kazi wakati mwingine hata sipendi, mimi hata sielewi. Sijui niko nje, sijui niko ndani jamani Samira mimi mbona nachanganyikiwa? Ni nani ambaye ameniloga? Au Amina? Umeshanipiga mpauko. Umeshanipiga mpauko. Amina, sema ukweli. We mwenyewe ni mpauko. Upigwe mpauko na nani? Upigwe mpauko na nani? Wakati we mwenyewe tayari umeshapauka. Vitu unavyovifanya ni vya kupauka pauka. Yaani wewe kama mama yako akukuweka kama lizindiko, sijui. Wewe ni zindiko, ndio maana hata uelewi. Hata ukiambiwa kitu gani, hata mtu ajaze maji huko kichwani, huwezi kuelewa. Hebu fanya uende, mtu mfupi anakuita huko. Amina, sikiliza nikwambie, mimi nasikia yani tumbo linanivuruga, tumbo linanivuruga. Wacha kwanza mimi niingie huko chooni nikafanye mambo yangu. Mwambie bosi nakuja, nakuja sasa hivi. Lakini Amina jamani, nisamee tu. Yani mimi niko razi, yani hata nitakubeba mgongoni nikufikishe nyumbani kwako. Lakini Amina nitetee, nitetee. Hii kazi mimi naitaka. Naitaka Amina. Yesu wangu. Yani Amina nisaidie kwa hilo tu. Wewe ingia chooni, usiingie chooni, nenda kakate hilo tumbo, usikate tumbo, mimi sielewi. Unaitwa na boss. Fanya haraka, alafu usiniingize kwenye kesi zako za upumbavu. Nisema ulikuwa umechanganyikiwa na nini? Ulikuwa kwani umechanganyikiwa? Si ulibeba ukiwa na furaha. Sasa utaona jinsi ambavyo nitapasua kikombe, nimwage na chai yenyewe ndani. Unichui Amina vizuri mimi.
Haya sasa, nimeshakupa nafasi. Sasa anza kuimba na uimbe kitu kinaeleweka. Mimi nakaa pale nyuma nakuwa nakusikiliza. Na uimbe vizuri, utoe sauti, utoe sauti itokee tumboni. Unapotoa sauti tumboni ndipo inapotoka ile sauti yako asilia. So una bana bana pua hapa, mimi sitaki bana pua hapa.
Sasa wewe, si nimeshakwambia hii nyimbo ni mimi naimba. Wewe nikiimba nikibana pua, nikibana koromeo, nikibana macho, wewe inakuhusu nini? Si umeshaniambia nisiseme ni nani ambaye amenitolea wimbo? Ni mimi naimba mwenyewe, naimba vitu ambavyo nataka kwa sababu mimi ndo ambaye naenda kuviuza. Haya, wewe nenda kakae. Nimeshakupatia pesa yako, usinipe na masharti. Waacha mimi nitumbuize hapa. Wewe utanitolea tu nyimbo, nikaimbe huko. Niwapelekee watu wakanunue CD.
Yaani unavyoongea kwa confidence, utasema kuna kitu ambacho unakijua hapa cha kuimba, kumbe unachokijua. Nimechukua tu pesa yako. Haya, maliza kuimba utoke huko studio kwangu. Fanya utoke, watu wasio kakukuta. Maanake wakikukuta tayari umeshaniharibia picha. Haya, fanya uende.
We producer, unajua usiniuzi. Ukiniuzi nakwambia nitaondoka na hii mic. Niende nayo nyumbani. Pesa niliyokupa sinatosha kuondoka na mic. Nikaimbie nyumbani. Kwa sababu naona sasa unanisumbua sumbua. Unamsumbuaje mteja ambaye amekulipa pesa? Ama nikalie na hivi vitu vyote nivunje? Si nimekulipa pesa? Wewe, mtu akikupa pesa, unakaa kimya, unafyata mkia. Wacha mimi niimbe. Rozi, umeongea na dadako. Amezungumza na mjomba wako. Mjomba wako amemsikiliza. Joseph amemsikiliza ama bado hajamsikiliza? Unajua mimi ninachoogopa na uzee huu nakwenda wapi? Maisha yameshamalizika. Nakwenda wapi? Hebu jaribu kumchunguza dada yako, kwa sababu hata akija anajidai kama Michael Tyson, hana anayeongea naye. Yaani anapita kama kivuli. Ananisalimia tu, shikamoo mama, na kupita na kuingia chumbani. Hebu muulize dada yako amezungumza na mjomba wako. Sasa mama, kama ulikuwa unaogopa hivi ni kwa nini ulifanya vile? Unajua mama, mimi nakushangaa. Yaani hapa nilipo, sijui nakuwa ni kitu gani, sijui ni karakara la mtaa, sijui hata ni kitu gani mamangu. Yesu, nimeanza kujiandaa mapema haraka kabisa. Manake sioni kama hata naenda shule, sijui mjomba amekataa, mimi sielewi.
Yesu mama, yaani mama, yaani najiona jinsi ambavyo maisha yameshanibadilikia. Mamangu wewe ndo ambaye umetuponza. Yaani maisha yalikuwa yanaenda vizuri, yalikuwa yanaenda mteremko. Yaani tulikuwa tunaiona yani maofisi makubwa makubwa, tulikuwa tunaona majumba makubwa makubwa. Yaani unajua ukilala hata usingizini unaona hivyo. Lakini sasa hivi mamangu, Yesu ulivyoboromoa kila kitu, mambo yamekuwa hayaeleweki tena. Yesuma, ni nini ambacho kilikufanya ukafanya hivyo jamani mae? Eh? Si ungekaa hata utulie, ukaniuliza. Yaani najiuliza kila saa na yani nikipigwa na upepo nasisimka, najiuliza mamangu alifikiria vitu gani? Hakujua kwamba sisi tunasoma. Eh? Ukiwa unapigana vita unaangalia na silaha ya kutumia. So unaangalia tu na utaboromoa mpaka na silaha zenyewe. Wai. Mimi hata sijui nisemeje tena. Rosie, mwanangu, wacha kunihukumu, wacha kunihukumu. Unajua hiyo inakuja ni hasira, hasira inatoka ndani ya moyo, hasira inafukuta ndani ya moyo. Joseph alibadilika sana alivyompata huyu mtoto wake wa nje. Sasa ulitegemea mimi nifanyeje? Mpaka kutuleta katika hiki kijumba, kututenganisha na yeye pale. Sina maana ni kwa ajili ya huyo mtoto wake. Ndio maana mimi hasira ikawa inafutika, inafutuka, chuki ikajenga ndani ya moyo. Lakini sasa hivi chuki imemalizika, nimemwaga, nimewacha, nitaendelea baadaye. Sasa hivi ninachopiganisha ni wewe uweze kusoma na dadako aweze kumaliza. Sasa sijui. Naona hata aibu kwenda ofisini kwenda kuzungumza na Joseph. Lakini ikishindikanika itabidi tu niende, sina namna. Sawa mama, mimi nimekuelewa, lakini hapo umezungumza jambo moja la msingi sana. Nenda kweli kaongee naye wewe mwenyewe. Unajua unapoongea na mtu unamuomba msamaha wewe mwenyewe, anaona kweli uko serious. Mama, fanya hivyo, wachana na dada. Dada anaweza kaomba msamaha, kaomba msamaha kivyake. Ukashangaa dada anasoma, mimi niko hapa nyumbani kwa sababu mimi wanajuaga nimeungana na wewe. Mama, umenisababishia matatizo eh. Yesu, ukishangaa mimi nimekuja nimeolewa na mzee, usishangae. Ni mimi sasa ndo maisha ambayo umenichagulia. Nenda kaongee na mjomba bwana. Wacha hao mambo mama. Wacha kiburi, wacha jeuri. Mtu agombani na bosi wake hata siku moja. Unagombanaje na mtu ambaye anakupa kula mama? Unampiga tu matukio kidogo kidogo ila asijue. Unaenda kabisa na miguu na mikono mamangu. Wacha mimi niende mama. Mimi nikanywe chai. Nimalizie hata hivi visukari ambavyo vipo kwa sababu najua njaa itakayotuwakia. Yaani sijui mamangu tutakusanya kibobo tukaanze kuomba, mimi sielewi hata itakuwaje. Hey.